Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena kwa video yetu nyingine mpya kwa siku ya leo. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike na kushare video yetu. Leo niko na habari ambayo imenifurahisha sana. Mnaona hizi video, mnaona hapa, hii ndio magari ya kutoka kule Egypt yanaleta misaada kule Gaza. Na habari nyingine ya kufurahisha ni Turkey. Mnaona Turkey alivyopeleka misaada kule Gaza ya maji. Haya ni matenki yanayopeleka maji, mengine amepeleka madawa, yani hayo tena ni magari ya kwenda kule Gaza. Na habari nyingine ambayo tunataka tuongelee ni habari ya Prime Minister wa UK akiwa ameenda msikitini na kuongea na Waislamu kuhusu shida zinazotokea siku hizi. Kuna shida nyingi siku hizi zinatokea kule UK kwa sababu ya Waislamu na ambao watu sio Waislamu, kunatokea shida nyingi, so imembidi aende msikitini aende kuongea. Habari nyingine ambayo ya kufurahisha sana ni kukutana na experience wa kule, yani maajabu. Yani Erdogan alitoa gari kama zawadi, lakini alichoenda kupewa yeye ni cha ajabu. Tutazidi kuona na hiyo habari. Tuanze na habari ya Egypt kupeleka magari ya misaada. Egypt amepeleka hayo magari. Unaona hii yote ni misaada ya vyakula. Unaona hayo magari yote yanotembea, hayo yametoka kule Egypt, yanapeleka mizigo kule Gaza. Au ni wa ndugu zetu wale wa Palestine, wanaenda kuwasaidia kwa magari yao. Sasa haya magari yamepeleka vyakula, madawa, maji, nguo, mablanket, vitu vingi tofauti tofauti, na ambao ni vitu ambavyo sasa hivi vinahitajika sana kwa watu wa Palestine. Mnaona wanavyopata shida, hawana chakula, hawana maji, hawana chochote, na wanaishi maisha yao yalivyokuwa magumu. Mimi na wewe leo tuna vitu vya kula, lakini wao hawana, na ni jambo la kufurahia sana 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 alilofanya Egypt, na sio mara yake ya kwanza. Egypt ndio yeye amesimamia kuhusu hata hiyo amani sasa hivi imepatikana kule Gaza. Egypt ndio amesimamia hiyo amani, amepigania kweli mpaka imefika hapa. So unaweza ukaona jinsi wanavyowasaidia, na ziko nchi nyingi sana. Kama ukiona Turkey nayo imewasaidia sana. Turkey amepeleka nini? Tuangalie Turkey naye amepeleka vitu gani? Turkey amepeleka vitu tofauti tofauti. Ukiangalia amepeleka chakula, amepeleka madawa, naye pia amepeleka vitu tofauti tofauti. Hayo ndio magari ya Turkey nao unaona bandera zao nini, kwa sababu kila nchi lazima ije na bandera yake, watu wazidi kuitambua ni nchi gani na imeleta kitu gani. Sasa hivi wapo kwenye neema, wa ndugu zetu wale wa Palestine, zile shida walikuwa wanazo sana, siku hizi zinaanza kupungua. Licha shida zipo, lakini sio zaidi sana. Watu wanavyogombana ya Turkey, unaona Turkey anavyopeleka hiyo misaada, unaona misaada yake ni vitu tofauti. Kwanza haya magari yamepeleka vyakula, haya magari yamepeleka maji. Yani wana shida za maji, watu wana shida za maji sana kule Gaza. Watu hawana maji ya kunywa, hawana maji ya kuogea, hawana chochote, lakini Turkey amejaribu kwa kufanya hiki. Hiki ni kitu kikubwa sana. Binadamu uhai wake ni maji, ukikosa maji hakuna uhai. Angalia foleni, angalia foleni za watu walivyojipanga hapo kwenda kuchukua maji, na hayo ni magari ya Turkey anapeleka maji kule Gaza. Angalia furaha ya mtoto anavyochukua hayo maji, anavyokunywa. Yani ni neema kwa Mwenyezi Mungu, tena atawabariki. Maji leo kwako unamwaga maji, lakini angalia wenzetu wanavyopata shida kwa kupata hayo maji. Maji ni kitu muhimu sana kwa binadamu. Ukiwa huna maji hakuna uhai wowote. Angalia watu wanavyopata shida. Egypt naye aliopeleka vyakula, Egypt naye amepeleka chakula. Haya ni magari ya Egypt. Unaona hayo yote magari unayoona ni magari ya Egypt yakiwa amepeleka vyakula. Hawajapeleka aina moja ya chakula, wamepeleka aina tofauti tofauti ya vyakula. Wamepeleka madawa, wamepeleka chakula, wamepeleka nguo, wamepeleka kila kitu. Na unajua hawa ndio watu ambao sasa hivi wamepangwa kwenda kujenga ile Gaza, kwa sababu Egypt ndio mtu wa kwanza sasa hivi amesimama kwa kusimamia maendeleo ya pale Gaza. Na sisi wote tunatakiwa tuwaombee wa ndugu zetu watu wa Gaza, Mwenyezi Mungu awasaidie, awatoe kwenye hii shida. Wapo kwenye shida kubwa sana ambayo haina mtu wowote dunia hii. Wewe unafikiri nini? Unapigwa vita miaka miwili, umepoteza mama, umepoteza watoto, umepoteza baba. Leo wamepata uhuru wao ambao tena sio ule uhuru wa jumla, lakini zile shida nyingine zimetulia. Tunafurahia sana kuona hivi na tunafurahi sana. Twende kwenye habari yetu nyingine. Habari yetu nyingine ni Prime Minister wa UK. Huyu unamwona ni Prime Minister wa UK, ameenda kwenye msikiti mmoja pale London. Kwenye huo msikiti alioenda alikuwa anaongea na Waislamu. Tusikilize alisema nini kwa Waislamu baada ya kufika pale msikitini. Ngoja niongeze sauti mpate kusikia.
Horrific attack that will have impacted that we do, but that I'm so sorry that we're meeting in these circumstances because That was a horrific attack that will have impacted every single member of the community.
Huyo ndio Prime Minister wa UK baada ya kwenda pale msikitini.
We've just been talking to some of the family members and getting a sense firsthand of the personal impact. I'm really pleased today that we are announcing a further £10 million to support our mosques on top of the support we've already put in. I'm pleased to say that. I'm sad to say it as well, in a sense, because I wish we didn't need to put in more security. We shouldn't need to have security in places of worship.
Unasikia?
And it's sad that we do, but that just reflects the responsibility on me, on the Home Secretary, to do everything we can to tackle hate crime.
Unasikia?
So I'm in Brighton today. This is Barclays Bank, and I've been talking to customers about digital ID.
Okay, nataka nimalizie alichokuwa anachongea Prime Minister. Prime Minister alikuwa anasema kwanza watatoa kama milioni 3 kwenda kusaidia pale msikitini, na watajaribu kuanzia sasa hivi kwenye msikiti waanze kuweka polisi, waanze kulinda usalama, kwa sababu hakuna usalama, watu wanavamiwa, wengine wakina dada wakiwa wanaenda msikitini wanasimamishiwa njiani, wanapigwa, wanafanya vyovyote. Sasa hivyo vitu vyote amesema tutavifanyia kazi. Na tuone habari nyingine ya Erdogan. Erdogan alifanya nini na amepewa nini? Erdogan alimsaidia huyu mzee kwa kumpa zawadi. Huyu ni Osman Sultan. Huyu ni Osman Sultan, alimsaidia kwa kumpa gari, lakini yeye alichopewa ndio utachangaa zaidi. Tuone amepewa nini Erdogan. Ona alichopewa Erdogan na baada yeye kutoa ile gari. Angalia maajabu ya watu wanavyofanyiana, maajabu ya kusurpriseiana. Sasa huyo ni Erdogan na Osman. Sasa baada ya hapo Erdogan anaenda kukabidhiwa mizigo yake na yeye. Uende kuona amepewa kitu gani na vitu. Angalia kwanza, hiyo ni upanga. Huo upanga ni wa dhahabu. Huo ni upanga wa dhahabu aliopewa Erdogan. Na unaona vile ni vyombo ambavyo navyo ni vitu vya dhahabu vote vinapewa mke wake kama zawadi naye. Na yeye Erdogan anapewa tena kitu kingine ambacho nacho niwaambie, anapewa pistol ya dhahabu, na unaiona hiyo ni ya dhahabu, hiyo pistol ni ya dhahabu. Mpaka yeye mwenyewe anashangaa imekuwaje, anamwangalia mzee kwa juu, hivi kweli unanipa pistol ya dhahabu? Ambayo ni vitu ambavyo ukiangalia ni vitu vidogo, lakini sio kitu kidogo kwa mtu kama mimi na wewe, sio vitu vidogo, lakini kwa wao wenyewe hata wakati wakipeana vile, mtu anaona amepewa kitu kikubwa sana. Sio mchezo upewe pistol ya dhahabu kwa muda huu ni kitu kikubwa sana, mtu ameamua kukupa. Kwa kukupa kwa sababu gani? Kwa upendo, kwa furaha aliyoisikia kwako, kwa hali uliomsaidia, labda kama urafiki, unajenga ule urafiki, ndio anakupa vitu kama hivyo, kwa sababu amefurahia ulichokifanya na ana furaha na wewe, ndio maana anakupa vitu kama hivyo. Guys, nawashukuru sana kwa kuwa na mimi. Kama wewe ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kushare video zetu. See you next video guys.